You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Unampeleka, unataka afanye nini? What do you expect from that person? Unachukua mtu kama Kipchoge, ni nini mpya una expect? Huyo mtu ashakimbia aka break record yake. Sasa tunaona Wakenya wenzetu wameenda nchi zingine wanawakilisha na ndio wanachukua hizi medali, sababu Kenya watu wadogo wachanga wanaokuwa hawapewi nafasi, na hilo ndilo jambo ambalo linaua nchi yetu, kutoka kwenye siasa, kutoka kwenye uongozi, kwenye kazi, vivyo hivyo. Na nataka niongee kwa polisi nikimaliza hilo jambo la sport. Polisi, mmeanza vita na wanahabari. The war you've started with the media, hamtaweza kumaliza. Na acha niwaambie, jana mmenyanyasa wana media, mmewapiga virungu. Nyinyi mnatakaje? Tuambie maskari, mnatakaje? Huwa mi husema najiuliza, mbona mnapoteza mali yetu, pesa yetu yote mnachukua, mkienda training 9 months bila la kujua lolote, bado mnakuja kupigana na wanamedia. Mko na akili timamu kweli? Akili zenu nyinyi ni wajinga kiasi gani maaskari? Mbona mnapigana na wanamedia? Mkianikwa mnawapiga juu mnajua wanawaanika vitendo vyenu maovu. Mbona mfanye maovu ndo mkuje kupiga wanamedia? Na acheni niwaambie, maandamano next ni ya kutetea wanamedia. Hatutakubali kamwe, sababu serikali haiwezi tutetea, polisi hawezi kutuchunga. Wenye wanatutetea wamebaki ni wanamedia. Mmeanza vita na wanamedia, ndivyo mnasikia mjinga mwingine, sijui anaitwa CASSYPOOL, sijui anaitwa nani, anakuja anajitokeza anasema Larry Madowo ni mjinga.
Kasipula anakuanga mjinga.
Na nikiona mtu anaita Larry Madowo mjinga, ni mjinga kupindukia. Sijui hili neno mjinga wengine hawalijui maana yake. Kama huyu CASSYPOOL, unataka Larry Madowo afanye nini? Yeye ni mwanahabari, kazi yake ni kuanika maovu na mabaya yanayotendeka. Kama wewe hutaki dunia ijue kinachoendelea Kenya, unataka nani ajue? Na unataka Wakenya wafaidike aje? CASSYPOOL, na kuonya leo hapa, lazima ukome na akili yako. Kama si timamu, tutakupeleka Mathare, tutakupeleka mental hospital, na nimegundua uko na shida ya kiakili.
Hakuna mtu mjinga kama CASSYPOOL.
CASSYPOOL, wewe ni mjinga kabisa.
CASSYPOOL, wewe ni mjinga.
And I owe you no apology. Akili yako haiko timamu, na nakuadvise leo, chukua muda uende hospitali upimwe akili.
Amenona kama nguruwe.
Umenona tu na akili ni ndogo kama mavi ya kuku. CASSYPOOL, wewe kama huna kazi la kufanya, tafadhali kuja kesho nikupe kazi. Na kazi yenye nitakupatia ni kufagia bunge la mwananchi Jacaranda.
Ya kufagia.
Wewe ni mjinga kiasi gani unakuja sasa wewe unatetesha Larry Madowo kama nani?
Watu wanakula
Sababu wewe hata mimi nashangaa hawa ma TikTokers wanakuwa wajinga saa zingine sana. CASSYPOOL, umefika class 2 term 1, hiyo ni class 1, unakuja kutetesha Larry Madowo, mtu ako na degrees kama tatu, na ujinga zako zote na mdomo kubwa, unakuja wazi ati anaanika uchi ya Kenya. Uchi gani? Tunataka ukweli ujulikane kote duniani. We kama unataka maovu yafichwe, we ni mjinga, we ni jambazi ng'ombe hii. CASSYPOOL, na kuonya na ukome. Nikikusikia tena hautaamini. Hautaamini yenye yatakutendekea.
Asante sana Mr. Speaker sir. Kwa majina ni Oria Tibi, tetezi ya Maslay Queen Kenya and abroad, Senator coming 2027 Siaya County. Wazee wanaenda nyumbani. Wazee wanaenda nyumbani. So nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Baba Raila Amolo Odinga alishasema maandamano imeisha. Kama umepatikana eti una sponsor ama una urge ama wewe ndio unaendeleza hii mambo ya maandamano, we will deal with you circumferentially, digmatiously and fictitiously. Unasikia hizo mosi huwezi sikia. Hizo ni za ndani ndani. Huwezi jua.
Naongea next.
So ningependa kuambia William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya, miaka 10, miaka 10 clear.
So Raila Amolo Odinga akishasema maandamano imeisha na ni hivyo. Hakuna mtu mwenye anakuanga mbabe ya maandamano kama sio Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga alishaingia serikalini. Na Raila Amolo Odinga akishaingia kwa serikalini ameingia na watu wake wote. Unasikia? So mtu kama Jimmy Wanjigi, eti wewe unakuwa alleged eti una sponsor maandamano, bana, we will deal with you. Na serikali itadeal na wewe. Sio the first time Jimmy Wanjigi kupatikana na mambo za scandals za bunduki. Sio the first time Jimmy Wanjigi. Sio the first time. So Jimmy Wanjigi, wachana na kuwadanganya mavijana watu kama Kasmuel. Unawadanganya wanaenda kwa barabara, wanakimbizwa. Kasmuel alitoka mbio, Kasmuel alitoka mbio yenye mimi sijaiona, mbio ya swara, na anajifanyanga yeye ndio komanda ya majenzi, na walisema eti hakuna wako faceless, leaderless, fearless and merciless. Na sasa walisema they are merciless. So mtu kama Kasmuel, kama unajua uwezani na maandamano, toka baba kwa barabara, toka kwa barabara, kwa sababu maandamano ilishamalizwa, maandamano ilishasema imeisha, na kuna mtu anapaswa kuenda against that. Unasikia? Hakuna mtu. Kama unataka kazi, chukua papers zako, eka kwa envelope, enda kwa State House uombe kazi with a genuine document, well written, well understand and what you have learned and what you have nini kitu umeendea course, unasikia? Kuliko kusumbua bwana ule jamaa anakimbia Kasmuel ndivyo sure, na anasema Kijaluo, na anasema Kijaluo. Kasmuel ni Masai.
Bana, ongea, ongea.
Ule si Mjaluo. So ningesema hata kama ni Mjaluo, ni Mjaluo mwenye alikujwa na from yeye ametoka nini Turkana, awache kusumbua watu wa Kenya. Na hapa ndio ningependa kuambia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, we have well fought for you for many, many years, for a very long time. It is high time even you, Raila Amolo Odinga, consider us as youth. Unasikia? Raila, to consider us youth. Tusiwachwange nje kila saa, tusiwachwange nje kila wakati mazuri iko. So Raila Amolo Odinga, here at Jacaranda, there are those people well educated, learned, people with degree, diploma, genuine certificates they have, and some courses that they went through. So Raila Amolo Odinga, ongea na Ruto president, kwa sababu wewe sasa unaongea na Ruto direct, wewe ndio president. Tupatie kazi, tupatie ni kazi, tuache kuhangaika pia sisi kama mayouth, tuache kukuwa na depression na stress, tupatie ni kazi. Na Ruto akishaenda miaka 10, tunatayarisha president wa 2032 which is Paul Owino, Babu Owino. Huyo ndio president wa 2032 kwa sababu yeye ndio youth na yeye sisi tunadili na mayouth. Sasa hivi wazee hatutaki. Na nikifinalize, ningependa kusema watu wa Nyanza, sisi saa hii kama mayouth tujichanue na tuwache kutumiwa vibaya. Maviongozi saa hii wanakuja na new strategies, wanajua washatukosea. Kwanza kama unajua ulienda State House mbele ya Raila Amolo Odinga na 2027 ukuje utuambie eti hata baba alienda. Kwa nini ulienda mbele yake? Unasikia? Hata kama alienda na ufai kuenda mbele ya baba Raila Amolo Odinga. Baba alishasema yeye ya kwamba muli betray, you betray baba Raila Amolo Odinga. So baba akisema ni left na ni left, na kuna venye mnaweza enda UDA mbele ya baba. At least baba ndiye angeenda mbele yenu, apange team, sio ati nyinyi ndio mnatangulia baba Raila. So ningependa kuambia Elisha Odhiambo, wewe 2027 clear, unaanguka, unaanguka, na sisi ndio tutachagua wetu tunataka Nyanza, maviongozi wenye tunataka Nyanza, na tutachagua Buka kwa sababu Buka pia tunamwona na Kasmuel ule Buka wa ndevu, ule wako na ndevu ule, tumemwona Buka Ngesa.
Unapiga si ushago.
Tunamwona akitembea na Kasmuel na maandamano ishakatazwa. So watu kama hao tuwataki katika rally 2032. Oriati Bim senator Women rep tushapanga. Women rep tushapanga pia. Women rep tushapanga ni Elizabeth Anyango. Huyo ndio women rep wa Siaya County. Wewe kama hutaki, jinyonge. Na kwa sababu tunataka ma leaders wenye wanajua uchungu ya mayouth, kukosa kazi na kuenda through a lot. Those are people we want to lead us. Coming 2027, people like women rep Elizabeth Anyango. Na kama umesimama mama, jua tu tutakupigania na utapita asubuhi na mapema bila mtu yoyote kupinga. Na mayouth, kitu yenye inatumiza ni ma handout. Tukishaachana na ma handout, hakuna politician mwenye anaweza kukutumia vibaya because you are well known yourself. Kama ushajijua na ushajua ni nini unataka kwa maisha yako, utajua ni nini utataka kwa maisha yako na ni nini utaendelea nayo. Asanteni sana.
You are